Yanga wanahitaji kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na msimu uliopita walifanya vizuri sana wakitolewa kwa mbinde kabisa kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Mamelodi Sundowns Masandawana kutoka kule Afrika Kusini na kuitikisa Afrika. Unakumbuka ile chuma ama bomba ambayo ilichongwa na Stephane Aziz Ki mwamba wa Gadugu. Hakika Afrika ilitikisika kweli kweli. Leo wapo kwenye kibarua kingine wakitafuta namna ya kusonga hatua ya makundi, na wana faida ya goli 1-0 ambao walishinda kule Ethiopia. Leo wanahitaji kushinda magoli mengi, kuna faida nyingi kabisa. Wanahitaji point za kuingia katika 10 bora ya CAF, lakini pia wanahitaji kufuzu hatua ya makundi na wanahitaji goli la mama. Kuna mkwanja unatoka kutoka kwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Matangazo ya kandanda kupitia Azam Sports 1 HD, utakuwa nami Baraka Mpenja moja kwa moja kutoka uwanja wa New Amaan Complex. Timu ya Azam TV iko hapa uwanjani ikifanya maandalizi ya msingi kabisa, na huyu hapa ni director wa mechi Nixon Kabumbile amezungumza machache kuelekea kwenye mechi hii, namna atakavyoongoza yale matangazo.
Kuhusu mategemeo, hilo halina mjadala. Moja ya vitu vikubwa katika wawekezaji na slogan ya kampuni kwamba Azam TV never compromise on quality.
Leo watazamaji wetu tumewaandalia kitu kizuri cha kuangalia. Tutahakikisha wanapata burudani ambayo hawakuwahi kuitarajia wala kuitegemea. Kwanza, usikivu wa sauti utakuwa si wa kawaida, ambapo sio ni leo tu, kila siku tunafanya hivyo, lakini leo wataona utofauti zaidi, sababu takriban bumu 24 tumeweka uwanjani kwenye hii mechi, ili mashabiki kila kinachosikilikana kipatikane hapa uwanjani.
Bwana, kwenye matukio ama kwenye marudio ya mechi replays atakwepo mwamba kabisa Ambokile Mwakasanga, homeboy kutoka Mbeya Tanzania. Ambokile, hebu tuambie uko sawa kwa ajili ya mechi? Watu wataona maudambwi udambwi, Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Chama Clatous, wataona kwa uhakika brother.
Kwanza niko na mwanangu hapa kutoka Uyoa huko, kacha kurina asali kaja kufanya slow-mo. Kwa hiyo leo kuna asali za utamu utamu hivi wa asali. Kwa hiyo tumetoka da mpaka kwa mama Kizimkazi, na yote hii kuja kuwapa flavor kina Yao Kouassi, kina Nzengeli, kina Clatous Chota Chama. Kuna vitu vya ziada mtaviona leo, na sio leo tu, kwa sababu tuko hapa leo na kesho tuko Dar tena. Ladha ni ile ile. Azam tuna class yetu na hisi pia watu wanaijua mtaani.
Bana, kwenye kamera, kabla sijamtambulisha huyu mtu, ngoja kwanza nimpigie dua leo. Uwe na kazi njema Saidi Kibamba Bitesha, Saidi Kibamba Papa Bitesha. Bwana, huyu ni senior camera operator wa Azam TV Bitesha Saidi Kibamba Papa Mobimba.
Kule watu walikuwa wanajua ni Azam TV ndo wanafanya. Kwa hiyo tunataka kuambia, so sisi waga tunachukua feed, tunanunua feed kwa ajili ya nyie kupata, lakini tukifanya sisi wenyewe mechi zetu waga tubahatisha, hatujawahi kubahatisha, hatunaga kitu kibaya, hatunaga kitu kibaya. Kwa hiyo watazamaji, Bwana Mpenja, waambie wakae kwenye TV zao vizuri mapema sana, hiyo saa 2 watapata kitu bora kwa picha angavu sana. Na Yanga si unajua wana dogo leo kama fainali hapa. Kwa hiyo na sisi tupo kama fainali.
Ukiona hivyo ni mnyama Cristiano Ronaldo, lakini hapa ni mwamba Umalila kutoka New Amaan Complex Zanzibar. E bwana, tukutane saa 2:30 usiku katika matangazo ya moja kwa moja kupitia Azam Sports 1 HD. Nitaunguruma ama nitanguruma kutoka katika dimba hili kukuletea matangazo ya mechi kubwa kabisa CAF Champions League, Yanga ya Tanzania na CBE ya Ethiopia. Chao.